Kinara wa Azimio la Umoja na Rais William Ruto wakiendelea kugongana vichwa kuhusu mpango wa uagizaji mafuta wa G2G, Raila Odinga hii leo ametoa wito kwa mashirika matatu kuwajibika na kufanya uchunguzi, akielekeza kidole cha lawama kwa Wizara ya Kawi nchini na Waziri Davis Chirchir kwa sakata hiyo.
We will not relent on this matter until the truth is known and punishment that fits the crime is meted out. In the meantime, heads must roll at the Energy Ministry and National Treasury.
Kinara wa Azimio akisema kuwa anakubaliana na madai yaliyotolewa na seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah, Odinga akidai kuwa Waziri Chirchir na Waziri wa Fedha Profesa Njuguna Ndung'u walitumia pesa za umma bila kufuata sheria, akidai kuwa kuna ulaghai unaoendelea na kuwataka wote wajiuzulu mara moja.
The CS for Energy and Petroleum, Mr. Chirchir, and National Treasury CS Njuguna Ndung'u have certainly committed criminal offenses, abused office, and gone against the Constitution. They stole money from the Consolidated Fund in addition to spending money way above what Parliament approved. They must not only resign, they must also be prosecuted.
Odinga akisema kuwa Waziri Chirchir alienda kinyume na sheria na kudai kuwa shirika linalomilikiwa na serikali la National Oil lilitengwa katika mpango wa uagizaji wa mafuta na waziri huyo na badala yake kuweka mkataba na makampuni ya kibinafsi.
Our own National Oil Corporation is completely left out. NOC has a legal mandate to participate in all aspects of the petroleum industry and is only owned by the government of Kenya through a joint ownership by the ministry responsible for the petroleum function. How does Chirchir explain the exclusion of this corporation in favor of private shady firms?
Raila akiongeza na kuirai shirika la kudhibiti bei ya petroli EPRA kumkinga Mkenya wa kawaida kutokana na bei ya juu na pia kutoa wito kwa mkaguzi mkuu wa serikali Anne Nderitu kuchunguza wizara ya Kawi na pia kutoa wito kwa shirika la kupambana na ufisadi EACC kuwajibika.
We take note that Chairman Bishop David Oginde and the Ethics and Anti-Corruption Commission have been silent over the goings on in the petroleum sector. Allegations of corruption, collusion and conflict of interest have been made, but no investigations have begun. The challenge is on the chairman to start working on the matters raised and to investigate the following. 1. Conflict of interest by government officials in the alleged G2G arrangement.
Hiyo jana Rais William Ruto alimtaka kinara wa Azimio Raila Odinga kuweka wazi ushahidi alionao kuhusu sakata hiyo. Dennis Mwendwa, Undugu TV.